Kati ya mchambuzi nguli hapa nchini na si mwingine ni Oscar Oscar. Habari yako brother?
Bana, uko vizuri?
Tuko vizuri bwana.
Mambo salama?
Una leo sasa mambo yanaenda vizuri sana.
Mambo yanakwenda vizuri.
Hebu tuambie bwana, na jambo letu kwa maana ya Simba na jambo lao kama taifa kwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya CAF Kombe la Confederation Cup ambayo Simba anashiriki weekend hii na mchezo dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo unatazama ni mchezo utakuwa mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu sana na hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wanacheza dhidi ya RS Berkane. Hii ni timu ambayo inafahamu namna ya kushinda taji hili, na katika misimu minne hivi karibuni hawa ni watu ambao wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara mbili, wakipoteza fainali moja na wakishinda fainali nyingine. Kwa hiyo ni watu ni heavyweight unaweza ukaita, na kwenye hili kundi ambalo Simba yupo, RS Berkane hawa ndio giant wa kundi. Wanayo sifa kubwa moja ambayo huwa inazifanya timu nyingi sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu ziweze kufanya vizuri na kuweza kusonga mbele. Berkane ni moja kati ya timu ambazo zinacheza offensive game. Hawa ni watu ambao wanashambulia zaidi, na ndio maana haishangazi Berkane ndio timu iliyofunga kwenye kila mechi ambayo imecheza kwenye kundi hili. Kwa hiyo na kuashiria ni aina ya timu ambayo wanakwenda kujilipua. Wao staili yao ya kucheza ni kwenda kushambulia na kumwadhibu mpinzani. Wamemfunga kwenye mechi ya ASEC wameweza kufunga goli. Kwenye mechi dhidi ya Gendarmerie wametumbukiza mpira kambani. Mechi dhidi ya Simba ya awali wametumbukiza mpira kambani. Kwa hiyo Simba anayo shughuli kubwa, na hasa kujaribu kutazama trend ya matokeo ambayo amekuwa nayo. Simba hana clean sheets hata moja kwenye michuano, kwenye mechi tatu ambazo amecheza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni hatari zaidi unapocheza na timu ambayo yenyewe imefunga goli kwenye kila mechi iliyoshuka dimbani dhidi ya timu ambayo imeruhusu goli kila waliposhuka dimbani. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya, lakini viko vitu vinaweza vikafanyika. Kwanza ni uchaguzi wa kikosi cha kwanza. Nimeona namna ambavyo kocha Pablo amekuwa akimtumia Bernard Morrison, amekuwa akimtumia kama mchezaji ambaye anakuja kwenye plan B. But to me, I think ni aina ya mchezaji ambaye anastahili kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, kwa sababu hii ni mechi ambayo Simba anahitaji ushindi akiwa kwenye ardhi ya nyumbani, na Bernard Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza wakampatia ushindi, kwa sababu ushindi kwenye mchezo wa mpira wa miguu unapatikana kwa kufunga mabao. Bernard Morrison ndiye mchezaji ambaye amefunga magoli mengi ya kimataifa msimu huu. Sorry, amehusika kwenye magoli mengi ya kimataifa msimu huu kuliko mchezaji mwingine yoyote. Tayari ameshachangia upatikanaji wa magoli 5 kwenye kikosi cha Simba, akifunga magoli 3 na pasi 2 ambazo zimezalisha mabao. Kwa hiyo naona ni aina ya mtu ambaye ana deserve kuwa sehemu ya kikosi. Nimetazama mechi ya Simba na Dodoma Jiji. Kuna watu wawili wamerejea. Tadeo Lwanga amerejea. Bado midfield ya Simba ikiwa haina Tadeo Lwanga na Jonas Mkude haiko salama. Ukiona mechi ambazo Tadeo Lwanga alikuwa anapewa mtu mwingine ama Mzamiru au baadaye anatengenezewa pacha mwingine, bado huoni kama they do complement each other. Na ukijaribu kutazama time ambayo Tadeo Lwanga amekwenda nje na kumwacha Jonas Mkude, walau kuna uhai mkubwa ulionekana. Mechi kama hii Mkude anaweza akakosekana, sina hakika kama atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kwa sababu alikuwa nje kutokana na injury, lakini possibly Tadeo Lwanga anaweza akarejea. Akirejea anaweza kuja kuleta uhai kwenye midfield, mahali ambako sidhani kama Simba ya msimu huu iko imara sana. Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu imetupa changamoto kubwa, na Simba wanaendelea kuwa wahanga katika hilo, kwa sababu msimu uliopita ukijaribu kutazama wale wafungaji watatu bora wa juu, John Bocco ambaye alikuwa top scorer akifuatiwa na Chris Mugalu na nyuma yake akiwa Prince Dube. Hawa ni wachezaji watatu ambao msimu huu hawajafunga goli hata moja, na Simba ina wachezaji wawili kwenye ligi. Tukizungumzia ligi kuu hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amefunga bao. So unapokuwa na wachezaji wako ambao unawategemea kwenye idara ya ushambuliaji wanakwenda mpaka mzunguko wa pili pasipo kufunga bao, inakuweka kwenye wakati mgumu. Of course John Bocco ni moja kati ya top top strikers ambao wamesha prove uwezo wake, lakini amekuwa kwenye mwanzo mbaya wa ligi ya msimu huu. Chris Mugalu alikuwa regular kwenye kikosi cha Simba last season, panga pangua, amekuwa chaguo la kwanza la kocha aliyepita na kocha pia ambaye alifuatia msimu huu hajafunga bao hata moja kwenye ligi, inakupa wasiwasi mkubwa. Tafsiri yake ni nini? Simba inaweza ikatengenezwa timu ambayo magoli yanaweza katoka kwenye midfield au attacking hao midfielders, watu kama kina Bernard Morrison ambao they are not strikers per se, lakini pia watu kama kina Rally Bwalya amepoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na possibly kwenye mechi kama hii ambayo Clatous Chota Chama hachezi kutokana na sababu za kikanuni, unaweza ukawa ni wakati wake wa kuwa injected kwenye kikosi. Kibu Dennis kama ambavyo nimezungumza ni top top player, kabla hajaumia huyu ndio amekuwa mchezaji bora wa Simba msimu huu, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist. Hawa ni watu ambao wanaweza wakachangia, lakini pia huwezi kukwepa ubora wa Meddie Kagere. Meddie Kagere kwenye season 4 ambazo amekuwepo Tanzania ndio striker number 1, na bila shaka yoyote kwenye mechi kama hizi unahitaji wachezaji wakubwa aina ya Meddie Kagere kuweza kukupatia magoli. Kwa hiyo bado naiona ni Simba ambayo pamoja na kuwa inahitaji ushindi, lakini wanaweza waka opt kwenda na striker mmoja, pengine kuweka attacking midfielders wengi kwenda kutafuta alama na sio kucheza kiuoga kama ambavyo walicheza mchezo wa kwanza. Nilimwona kocha Pablo alikuwa muoga sana, alianzisha wachezaji 8 ambao wote mentality yao ni kwenda kuzuia na wachezaji watatu ambao ni kwenda kushambulia, kitu ambacho hakikuweki kule. Kwa hiyo nafikiri ataenda kutafuta the right balance kati ya kuzuia na kushambulia, kwa sababu ni mechi ambayo Simba anahitaji alama tatu akiwa yuko nyumbani.
Nazungumzia issue ya Pablo, alikuwa alitumia nguvu kubwa sana ku team ku defense mchezo wa kwanza. Huu ni mchezo wa nyumbani, mchezo ambao timu wanahitaji kupata alama tatu ili kuhakikishia na mazingira yao kufuzu hatua inayofuata. Unafikiri kama aliweza kuweka defensive mchezo wa ugenini na kufanikiwa, nyumbani itakuwa kuna kazi gani zaidi kwenda kuweka balance mradi afanikiwe kwenye mchezo wa nyumbani?
Issue ni ile ile ambayo nimezungumza kwamba mwalimu lazima achague kuanzia kwenye uteuzi wa kikosi mpaka kwenye mfumo ambao wanaenda kutumia, kwa sababu unapocheza nyumbani haina tafsiri kwamba unaenda kushambulia. Unashambulia dhidi ya nani na unashambulia kwa mipango gani? Kwa sababu unacheza dhidi ya Berkane, timu ambayo imefunga goli kwenye kila mechi ambayo imeshuka dimbani. Kwa hiyo unaiona possibility ya Berkane kwenye hizo namba kuweza kupata bao wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani. Inakueleza nini hii? Simba lazima waweze kumoutscore RS Berkane, lakini pia iko possibility ya Simba kuweza kumzuia Berkane, itategemea mwalimu ambavyo atachanga karata yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuchagua wachezaji ambao wako watu ambao wanaweza kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Unaweza ukawa na mtu kama ukiwa na mtu kama Clatous Chota Chama na Kibu Dennis kwenye upande wa pili. Kwenye mechi ambayo unahitaji kufunga magoli mengi, unahitaji mtu ambaye atawafanya midfielders au timu iweze kukeep possession.
Chama kwenye hatua hii.
Yes, nazungumzia na kupa mfano. Utamhitaji Chama kwa sababu yeye ndio mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kukeep mpira, ana uwezo wa kuslow tempo of the game na anaweza kufanya vitu vingi uwanjani. Lakini kwenye mechi ambayo unahitaji mtu wa kukaba mno, huwezi kumtumia Chama kwa sababu Chama sio mzuri wakati timu imepoteza mipira. Ukiwa na mtu kama Bernard Morrison, Morrison anaweza akakupa ofa kubwa sana wakati timu inamiliki mpira kwa sababu the guy is very intelligent, very creative, analijua goli, anaweza akakuofa vitu vingi sana uwanjani, lakini sio mzuri wakati timu imepoteza mipira. So kwenye uteuzi wako wa timu lazima uone, ukianza kumteua Rally Bwalya, nguvu yake ikoje wakati timu imepoteza mpira? Sio mzuri sana kwenye kukaba. Ukimweka kwenye kikosi akianza Bernard Morrison, nguvu yake ikoje wakati timu imepoteza mpira? Sio mzuri sana kwenye kukaba. Kwenye mazingira kama haya lazima uopt kitu ambacho unahitaji ni ama fullbacks wako wasio wale ambao wanakwenda juu kwenda kushambulia, ni ama midfielders wako uweke midfielders wawili ambao ni wa kwenda kuzuia, na huyo attacking midfielder mmoja atokee katikati na pengine mwingine aende kutokea wide. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo anafahamu, lakini lazima kuwe kuna balance sawa sawa, kwa sababu Simba hatakiwi kuconcede goal, Simba anahitaji kufunga goli. Sasa unapokuwa na shughuli hii ya kutoruhusu bao na wewe kwenda kufunga goli, lazima mizani yote iwe imekaa sawa sawa. Otherwise unaweza ukajilipua ukaenda kushambulia, alafu baadaye ukajikuta una concede magoli ambayo yanaweza yakakuangamiza. Sometimes unaweza ukaenda kwa uoga kama ambao Simba waliufanya kwenye mchezo wa away, wakajikuta pia wanapoteza na dakika za jioni wanakuja kufunguka. Kwa hiyo mwalimu lazima atafute mahali gani Simba itakuwa salama wakipoteza mpira, watadefend kwenye mtindo gani, na mahali gani Simba watashambulia wakiwa na mpira kuhakikisha kwamba wanapata bao.
Jinsi ulivyoiona RS Berkane mchezo huu, nadhani kikosi gani ungeprefer sana kianze katika mchezo huo wa kesho kutwa dhidi ya cha Simba?
Kikosi cha Berkane au Kikosi cha Simba namwachia kocha Pablo. Yes, namwachia kocha Pablo. Naweza kutaja mchezaji mmoja tu, nadhani Bernard Morrison anastahili kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Kama Kibu Dennis amerudi, ana match fitness, ni mchezaji ambaye ana deserve kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kwa sababu wanamkosa bado Jonas Mkude. I think Tadeo Lwanga ni aina ya mchezaji mwingine ambaye kama atakuwa na match fitness anastahili kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi.